Moja kati ya vitu ambavyo vinaiweka katika hali ngumu klabu ya Newcastle United kwa hivi sasa ni uamuzi ambao wanapaswa kuufanya kuhusiana na usajili wa mshambuliaji Alexander Isack ambaye anatakiwa na klabu ya Liverpool, lakini pia vilabu mbalimbali barani Ulaya vimekuwa vikimtolea macho. Lakini siku chache zilizopita klabu ya Newcastle United iliweka ngumu kumuuza mshambuliaji huyo, wakitaka rekodi ya dau la usajili la euro milioni 120 kama fedha ambayo wanaiulizia. Lakini mara baada ya siku chache Alexander Isack kutoa msimamo wake kuhusu kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Newcastle United, Newcastle wamepandisha dau ambalo wanalihitaji, na mpaka wakati huu tunapozungumza, dau ambalo wanalihitaji linakaribia euro milioni 150 katika rekodi ya usajili ya ligi kuu soka nchini Uingereza. Baada ya taarifa rasmi ya kwamba Alexander Isack hatakuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Newcastle ambacho kinasafiri kwenda mashariki ya mbali kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, ilitoka taarifa ya kwamba nyota huyo anasumbuliwa na maumivu ya paja, lakini ukweli ukathibitika baadaye ya kwamba nyota huyo ameiarifu klabu yake juu ya nia yake ya dhati ya kutaka kuihama klabu ya Newcastle United katika msimu huu, wakati ambao klabu ya Liverpool tayari imemsajili Hugo Ekitike, lakini pia bado ikiendelea kumwinda Alexander Isack. Sasa nini kinaendelea ndani ya klabu ya Newcastle United? Liverpool wako tayari kulipa dau la euro milioni 120 kwa Newcastle United ili kumpata Isack, lakini dili hilo litategemeana na mauzo ya wachezaji wake wawili. Mmoja ni Darwin Núñez na mwingine ni Luis Diaz ambaye anahitajika na kikosi cha klabu ya Bayern Munich. Kwa upande wa Newcastle United, wao mpaka hivi sasa wamekumbana na madhara ya wao kuwa klabu ndogo, na madhara hayo yameonekana kupitia sajili kadhaa ambazo Newcastle United walikwenda sokoni kwa ajili ya kuzihitaji. Usajili wa kwanza ulikuwa ni usajili wa Bryan Mbeumo ambaye aliichagua klabu ya Manchester United licha ya kwamba Newcastle inashiriki katika mashindano ya Ulaya. Lakini pia usajili wa pili ulikuwa ni usajili wa Liam Delap ambaye aliichagua klabu ya Chelsea mbele ya Newcastle United. Usajili mwingine ambao uliwagomea ni usajili wa mshambuliaji Hugo Ekitike ambaye licha ya kwamba Newcastle walikuwa wa kwanza kupeleka ofa ya kumtaka kutoka Eintracht Frankfurt, bado aliigomea klabu hiyo na kuichagua klabu ya Liverpool. Na hizo ndo athari ambazo wanakutana nazo Newcastle United, wao wakiwa kama klabu ambayo inakuwa kwa hivi sasa. Sasa kinachoendelea ni kwamba Newcastle wanapaswa kusimama katika mstari wa kufuata sheria ya PSR, sheria ambayo matumizi yanapaswa kuendana na kile ambacho unakiingiza, na klabu hiyo inakumbana na athari kubwa za kutokuingiza kiasi kikubwa cha fedha kama sehemu ya mapato ya klabu hiyo. Kwa hivyo inabanwa na madau wanayopeleka sokoni, walishindwa kwa Hugo Ekitike, lakini pia inabanwa hasa na ukubwa wa klabu, aidha kwa historia ama kwa hali halisi ya hivi sasa, pamoja na masuala ya kifedha. Kwa upande wa swala la kifedha, kwanza fahamu ya kwamba Alexander Isack, mchezaji ambaye amefunga magoli mengi zaidi akizidiwa na mchezaji mmoja pekee kwenye ligi kuu Uingereza msimu uliomalizika, analipwa kiasi cha chini ya euro 150,000 kwa wiki, wakati ambao Mohamed Salah aliyefunga magoli mengi zaidi analipwa euro 350,000 kwa wiki katika klabu ya Liverpool. Kwa hiyo ikitokea Alexander Isack anahama kutoka katika kikosi cha klabu ya Newcastle United kujiunga na timu nyingine, upo uwezekano wa yeye kupokea mara mbili zaidi ya fedha ambayo alikuwa akiipokea katika klabu ya Newcastle United, na inawezekana hata Newcastle akitaka kumpa mkataba mpya hawataweza kufikia kiasi ambacho Alexander Isack atakitengeneza katika maeneo mengine. Mbali na hilo, pia ukubwa wa mchezaji kwenye klabu nyingine ambao utahusisha matangazo ya nje, kama ambavyo Salah anapokea karibia kiasi kinachotajwa kufikia angalau euro kama milioni 1 hivi katika mwezi mmoja tu wa matangazo anayoyafanya nje ya klabu ya Liverpool. Inawezekana pia Alexander Isack akihama kutoka klabu ya Newcastle akaenda vilabu vingine, jina lake litakuwa kubwa kiasi cha kwamba anaweza kuingiza fedha nyingi kiasi kikubwa nje na ile fedha ambayo klabu ya Newcastle itakuwa ikimpatia. Hichi ndicho ambacho kinaikumba Newcastle na ni moja kati ya madhara makubwa yanayoikumba Newcastle kwa hivi sasa. Sasa mara baada ya kuona Alexander Isack anataka kuihama timu hiyo, Newcastle kwa hivi sasa wako sokoni na wanahaha kweli kweli, nani atakuwa mbadala wa eneo lao la ushambuliaji kama Isack akiondoka. Kumbuka wakati huu mchezaji pekee katika wale wachezaji wakubwa waliokuwa wakitajwa wapo sokoni, mchezaji pekee aliyeko sokoni kwa hivi sasa ni Benjamin Sesko ambaye kwa sasa yuko kwenye klabu ya RB Leipzig. Na wakati huo huo ukumbuke Manchester United pia wanamtolea macho Benjamin Sesko. Kwa hiyo ni vita inayoendelea kwa hivi sasa ya Newcastle United kutaka kujijenga, licha ya kwamba ni timu bora, imemaliza katika nafasi nzuri, mwakani watashiriki mashindano ya Ulaya, lakini wao ni timu ambayo inakabwa na udogo wake, wachezaji wanawakimbia, lakini pia imekuwa ngumu kwa wao kuwapambania wachezaji sokoni. Hiyo ndo hali halisi ndani ya klabu ya Newcastle United na ni hali halisi pia ya soko la usajili kule barani Ulaya kwa hivi sasa. Endelea kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube ya IREMTV ili kuendelea kupata mfululizo wa taarifa mbalimbali za kimichezo kote duniani.